Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab rasulillah, baada kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Inshallah, kwa wale ambao wanasikiza darasa hizi wasisahau kusubscribe hapo chini pamoja na kushare link hii ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa zetu ambazo tunaziposti kila wakati. Lakini pia kama bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi jiunge na grupu langu la WhatsApp ili upate faida hizi kubwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo nitakupa uradi huu, nenda kufanya kazi inshallah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kheri. Watu wengi sana tumeacha nyuradi. Sasa mimi nakupa nyuradi hizi ukazifanyie kazi ili Allah Subhanahu wa Ta'ala na wewe angalau akufanyie pesa katika mambo yako. Anasema katika hadithi, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, man qala kulla yawmin 10 marrat la ilaha illa Allah qabla kulli ahadin, la ilaha illa Allah ba'da kulli ahadin, la ilaha illa Allah, lam yabqa fi samawati sab'i malakun illa astaghfara lahu alfu alfu marra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qala kulla yawmin, mtu yoyote atakayesoma uradi huu kila siku, 10 marrat, mara 10, la ilaha illa Allah qabla kulli ahadin, la ilaha illa Allah ba'da kulli ahadin, la ilaha illa Allah. Uradi huu ukausoma mara 10 kila siku. Narudia tena, la ilaha illa Allah qabla kulli ahadin, la ilaha illa Allah ba'da kulli ahadin, la ilaha illa Allah. Ukausoma uradi huu mara 10 kila siku, basi Mtume anasema lam yabqa fi samawati sab'u malakun illa astaghfar lahu alfu alfu marra, hatobakia malaika yoyote katika mbingu isipokuwa malaika yule anakuombea msamaha kwa Allah mara 1000. Ukisoma uradi huu kila siku mara 10, basi malaika wote wa mbinguni wanakuombea msamaha wewe kwa Allah mara 1000. Angalia ndugu yangu Muislamu, msamaha kwa Allah tena unaombewa na malaika, unafikiri itakuwaje mbele ya Allah? Mara 1000 kila siku anakuombea msamaha. Usome uradi huu mara 10 tu, la ilaha illa Allah qabla kulli ahadin, la ilaha illa Allah ba'da kulli ahadin, la ilaha illa Allah, mara 1000 tu kila siku. Basi malaika usome mara 10 tu uradi huu, basi malaika watakuombea msamaha mara 1000 kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakusamehe madhambi yako. Kwa inshallah khairi, ufanye kazi uradi huu, muombe sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah amesema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Kwa nini sisi tunaomba Allah situpe? Lazima Allah atupe, kwa sababu mwenyewe katuahidi, inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, Mwenyezi Mungu hakhalifu ahadi zake, akisema nakupa nakupa. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, fasubhana alladhi biyadihi malakuta kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Allah akisema kuwa, basi jambo linakuwa. Kwa inshallah we muombe Allah kupitia uradi huu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi katika mambo yako. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.